Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na kuna mkutano vizuri matendo kwa mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Juma Lokole. Siku ya jana nakumbuka niweza kuleta taarifa ya kwamba huyu mpenzi wa Hamisa Mobetto ambaye ni Kevin, kuna mwanamke mwingine ambaye alikuwa anadate naye anaitwa mwanamke huyo anaitwa Lavi. Jina lake anaitwa Lavi. Lavi ndo mpenzi wa huyu mwanaume. Huyu Lavi bana, inasemekana alikuwa ni mwanaume ambaye mwanamke ambaye alikuwa na pesa sana. Alipoanza kudate na huyu mwanaume ambaye ni Steven mpenzi wa Hamisa Mobetto, huyu mwanaume akawa analelewa na yule mwanamke yule Lavi. Lakini sasa hivi baada ya kumpata Hamisa, eti watu wanajifanya eti ndo mpenzi wa Hamisa wa kwanza, lakini huyu mwanaume alikuwa na mpenzi wake ambaye anaitwa Lavi na ni Mtanzania. Sasa Juma Lokole ameamua kuenda kwenye page ya Instagram na kuanza kusearch jina la huyu dada na akajikuta inaonekana yule mwanaume ambaye ni mpenzi wa Hamisa Mobetto ambaye ni Kevin bado amemfollow mwanamke wake ambaye ni Lavi, bado amemfollow. Kwa hiyo inaonekana bado anamuelewa kweli kweli, na muda si mrefu huenda huyu mwanaume akaja kuachana na Hamisa akarudi kwa mwanamke wake ambaye ni Lavi. Lakini sasa kudeti na mtu sio kosa kama ambavyo watu wengi wanasema, na kuachana huwa kupo. Mnaweza mkadate lakini mwisho wa siku chemistry ikashindwa kuendana, mkajikuta mnaamua kuachana na yule anabaki kuwa ex wako. Wangapi ambao wanamiliki ma ex? Ni wengi sana kiukweli, ni wengi mno. Ni kwa sababu labda walishindanwa, akasema kwamba sasa wewe inabidi tufanye 1 2 3, kila mmoja achukue time yake, mimi nikaanzisha maisha yangu, sikubani, ukipata mpenzi ishi naye. Ndivyo sasa hivi Kevin anafanya. Kevin sasa hivi ameamua kuonyesha amemove na yupo kwa Hamisa Mobetto. Kwa hiyo kama Lavi na yeye hajamove basi atakuwa anaumia kweli kweli. Juma Lokole amekuja akaposta sasa kwamba akacheka kwanza. Asema uzuri shemeji yenu bado anamfollow, anafollow kwa ex wake. Hawezi kumwacha Lavi hata siku moja. Lavi hamtaki kwa kuwa pesa hana. Karudi kwa mzungu wake Paris Lavi. Akiona hii lazima shemeji yenu akamlime block. Akiona hivi lazima shemeji yenu akamlime block, lakini alikuwa bado amemfollow. Huyo ni Juma Lokole. Huyu akaja mwambia kwamba kashamu alifollow tayari, mbona kitambo. Wasa kwamba I don't even feel shame. Pole, hata huyo teja wenu ana follow my ex wake na iko kizuu, find something new. Find something new. Hakuna kitu chochote kipya. Lavi ya wapi? Kanunue pedi uvae nguo, mjinga wewe. Wewe huna akili. Unakalia kuongelea mambo ya watu ambao nani ambaye hana ex kwanza? Mbona Mobetto yupo tu busy na maisha yake jamani? Hata hajawahi kuongelea na wewe, hajawahi kuongelea chochote kibaya. Lakini jinsi ambavyo unavyomchukia mpaka napata wasiwasi. Hivi mwanamke alikosea nini maskini wa Mungu? Au ni chuki tu ambazo naamua kumuonyeshea? Wasema Bwana tunaye, Bwana tunatamba naye, kila mtu na wakati wake. Sasa kama Lavi alikuwa ni wa kwake, ni kipindi chake, na sasa hivi sisi tupo tumemiliki ile mali. Juma, kazi yako ngumu jamani, kama wagonjwa wanaotafuta dawa za ute. Huyo Loveness akakwambia kama yeye ni teja na anagonga gonga ovyo ovyo na kina Quiklaka, akiendaga kuvuta au anakupa CV safi tu jamani. Namjua kindani zaidi huyo mwanamke. Yaani huyo mwanamke namjua mpaka namjua tena. Kaka unalana wewe, ndo maana una dash dash nyuma. Hivi unajua wanaume ving'ang'anizi wewe? Angekuwa anamtaka huyo Lavi asingemposti Hamisa public. Halafu huyo Lavi ndo anaumia hata wewe ushtuki, maana yeye ndo kutwa Kevo Kevo Kevo. Wewe umesikia wapi huyo Kevo kamtaja Lavi? Yaani kajitekenya mwenyewe, anacheka mwenyewe. Mpe pole shogako Lavi, maana roho inamuuma sana. Mwanamke akishaanza kulea wanaume ujue yeye ndo king'ang'anizi, anamlea kwa sababu asimwache. Sasa kama huyo Lavi aliamua kujitolea kama Bikira Maria, sisi hatuhusu. Mpe pole shogako huyo Lavi, anaumia najua. Wasi kwamba hivi wewe Juma huoni haya kujadili pesa za mwanaume mwenzio? Hivi ushoga utaacha lini?
Hata kama hana hela, wewe inakuhusu nini? Inakuuma nini? Wasema Aunty Juma, maumivu yakizidi muone daktari. Kumbe ex. Kwa hiyo unataka kusemaje? Kwa mfano fanya unachofanya shoga yetu, lakini humpati shame. Hataki watu mlo left group hata siku moja. Mjinga wewe. Wasema kinachouma kupitia maelezo unaitaka ajibu, hata nukta hajibu, hata ingekuwa nini. Mimi nimejifunza mambo mengi sana. Wasikomana bado hujasema hadi upate tumbo la kuhala damu tu ndo utapona. Kikubwa Misa anaenjoy na amemwacha bosi wako, wala hana wala hawezi kurudi tena kwake, wala hawezi kudai tena matumizi ya mtoto. Kama mtaamua kumhudumia mtoto, mkitaka mwache, sisi sio shida zetu kabisa. Wasikwamba Hamisa anaumiza sana vichwa na bado mpaka maji mwite mma Mwajuma nyie. Wasikwamba tutaamini vipi kama huyo Lavi hamtaki? Angekuwa hamtaki hata asingeyaleta mtandaoni, angetulia tuli kama hajawahi kupitiwa. Mwambie zamu yake imeshakwisha. Sasa hivi yupo na Mnyamwezini, yupo na mtoto wa Hamisa Mobetto. Kwa hiyo nombeni kidogo heshima iwepo. Wasimunahangaika na watu ambao hawahangaiki na wewe. Aibu ya watu wako bize, alafu wewe unakaa kumwongelea eti Lavi kitu gani Juma Lokole? Wasimunaongelea muona watu tuko bize na maisha yetu, na hiyo Lavi sisi hatuhusu. Kama anamtaka au hamtaki, sisi ya nini? Hebu akae kwa kutulia kabisa. Nasemaje? Nasemaje? Na bado huu mwaka Juma Lokole mtaita maji mma. Mnahangaika kweli kweli. Mnahangaika mpaka basi. Yaani mimi nasema wewe unateseka mno kuliko mwanaume yeyote hapa duniani kwa sababu ya maisha ya mwanadada Hamisa Mobetto. Hangaika tu, teseka sana. Wasema nasemaje? Huu mwaka ni wako, utahangaika mno, utateseka mno. Huyu mwanaume amekuzidi kila kitu na wewe huna lolote. Juma Lokole, acha ujinga, acha ujinga usiokuwa na adabu. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sio na maoni gani? Wewe comment yako hapo na sisi, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi usisahau kusubscribe kwa ajili ya taarifa nyingi ambazo sisi daily tunapita nazo. See you once you see me again. Ciao.